Nilikuwa naomba tupambane tushinde. Ina maana tukipambana tukishinda, ina maana tunataka tufanye nini? Tukipata vyama pinzani na vikaenda kuongoza sehemu zote, na tukapata na madiwani wa vyama vyote, na tukapata wabunge wa vyama vyote, na tukapata madiwani wa vyama vyote, kila kitu kinakuwa kimeisha. Lakini tusiwe na chama kimoja. Tukiwa na chama kimoja, ina maana tunaoumia ni sisi wote. Unanicheka mimi, lakini na mwenyewe unaumia. Umenielewa? Tupambane wana uchaguzi huu unaokuja wa serikali za mitaa hizi, tupambaneni, tuchague wenye viti, tuchague mabalozi, tuchague madiwani, tuchague wabunge, mchanganyiko. Nyinyi mnavyotegemea kunakuwa kuna chama kimoja hivi, mnategemea kuna nini pale? Mnategemea kuna nini? Jamani, tufanye hivyo,
Asante mama, asante.
tufanye hivyo, tupambane. Tunaumia,
Pole sana, pole sana.
mmeona tunaumia, tupambane, tufanye hivyo. Halafu bado kitu kingine nataka niongee, sijamaliza. Haya, naomba Mungu atusaidie, namuomba Mungu atusaidie kwenye serikali za hizi. Hivi mwezi wa ngapi?
Wa 12. Wa 11 mwishoni.
Naomba Mungu atende. Yaani tukipita huku chini, ina maana vyama vyote vikiwa sahihi ndio kila kitu. Kukiwa kuna chama kimoja hakuna kitu kinachofanyika. Si mmenielewa? Hakuna kitu kinachofanyika. Mimi nikipiga debe hivi wewe utalala tu na mimi nalala. Sinajua nachukua changu natembea. Mmenielewa? Haya, na kitu kingine tupambaneni.
Asante.
Wenye harusi, kuondoka kwa Msigwa sio solution. Msigwa kaondoka kule, sifikiri ampata kazi kule. Kule hana kitu. Atakumbuka kelele alizokuwa anapiga, alikuwa anapiga Chadema. Mimi nakwambia ukweli. Sisi wananchi wa mashine tatu katuua. Na tulikuwa tunamtegemea na tunasema baba unatutetea, kumbe katuharibia. Lakini haina shida, ni maisha tu. Mungu atatenda. Kama yapo yapo tu, Mungu atatenda. Ila huko alikoenda anajuta. Mimi nakwambia anajuta, mtakuja kuniambia. Yaani kule ameenda mtegoni. Wewe unafikiri kule anampa? Hana kitu anachompa kule. Yaani kule hamna kitu anachompa. Sana sana anaweza kumpa kazi hata ya kufagia fagia tu. Si ameshamteka.
Pause. Chadema tupo tunafanya kazi na uzuri wake mmeshuhudia wenyewe. Muda ndio mdogo. Wahutubiaji wapo wa kutosha, viongozi wapo wa kutosha, hakuna kilichoharibika. Na gepu la Msigwa kwenye chama chetu kwa sasa halipo. Jamani, sitaki tuvunje sheria kwenye muda. Niliwapa muda wanamkoa, kama kuna mtu yote ana maswali, ili wasiseme Chadema tunakimbiaga maswali. Sisi sio CCM. CCM ndio mabingwa wa kukimbia maswali. Sisi ukiuliza swali unajibiwa sensitively, wala sio kulabisha. Kwa hiyo hamna maswali eh?